Runnings inside Radio 47 HapaNdipo. Shut up one DJ Daisy making it happen the way it's supposed to be happening. Wale wa Manchester United najua muko na makasiriko ya Brighton. Tulieni. Tulieni tuwapange leo. Sikizeni rege musikie poa, lakini msijali, Chelsea is about to join you there. Chelsea is about to join you there kwa makasiriko because najua Wolves leo nataka kuwaonesha we. Tuliwauzia Pedro Neto ndo tuwapige mkiwa na yeye. Sio. Shata, unarusha mawe kwa polisi wewe, Shata. Unaishi kwa nyumba ya vioo unaanza vita. Ehe, mtafanya nini Chelsea? Mnaenda kuvurutiwa chini leo. Ai, saa 10. Ai, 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 ai. Kama hujakula lunch mtu wa Chelsea kula saa hii kwa sababu appetite inaenda kupotea. Appetite inaenda kupotea saa 10. So ni bora ukule sapa saa hii. Na wa Liverpool je? Liverpool wangojea, ila shida. Hao wanacheza na timu ndogo, hao sioni kama itasumbua hao sana. Though pia vile walicheza na Ipswich I was not convinced. Walishinda game kimungu mungu ikiisha. Pia hao just to be safe, tafuta sapa yako mapema. Sana sana Chelsea mimi nawaambia if you have not had anything we kula sahi. Your appetite is about to disappear. Sawa? Wana Arsenal, mlikuwa mmeanza kutoa vitambi pre-season. Jana game imekuwa ngumu, mmeangukia game ikiisha ati oh, sasa ile game inaisha ndio bao inapatikana huko. Alafu sijui, acha niwaambie kitu Aston Villa walifanyia Arsenal kwa wale pengine hamkuona. Imagine, unajua kuna kikombe Arsenal hajawahi shinda kwa hii dunia. Itangwa Champions League. Arsenal hajawahi shinda hiyo kikombe. Wale Aston Villa wameshinda Champions League. Sasa jana kabla game ianze, hapo kwa tunnel, unaona pale maplayer wanaingilianga kwa kiwanja. Hapo kwa tunnel Aston Villa wamechukua kikombe yao ya Champions League wakaweka hapo kwa entrance. Ndio vijana wa Arsenal wakipita wajue hao ni timu ndogo kuliko Aston Villa. Anyway, they did not walk the talk. Kili waramba. Tunazidi kusonga. Big up kila mtu akulock kwenye show. Zidini kujiachilia, nikirudi narudi na mabig up. Na pia tuwapatie stories za reggae kwenye report masaa yake ikifika and a whole heap of niceness. Au sio? Keep it luck.